Mtaa wa Kidugalo katika kata ya Chanika jijini Dar es Salaam wanatarajiwa kunufaika na ujenzi wa shule mpya ya msingi Kidugalo ambayo itasaidia wanafunzi wanaotembea umbali mrefu kwenda shule ya msingi Lukooni iliyopo umbali wa kilomita 6, jambo linalozorotesha maendeleo ya taaluma kwa wanafunzi. Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Chanika Douglas Masaburi wakati wa ziara ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Chanika kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Godfrey Mbuya ana taarifa zaidi.
Ni ziara ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Chanika jijini Dar es Salaam kukagua miradi ambayo iliahidiwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Ziara hiyo imewafikisha katika shule mpya ya msingi Kidugalo ambayo inajengwa ili kusaidia wanafunzi ambao wanatembea umbali mrefu kwenda shule ya msingi Lukooni, ambapo diwani wa kata ya Chanika Douglas Masaburi amesema shule hiyo itakuwa mkombozi kwa wananchi.
Wananchi wa hapa Kidugalo, wananchi wa Lukooni na baadhi ya maeneo ya mtaa wa Ngwale, lakini pia itahudumia na kata jirani ya Zingiziwa, kwa sababu hapa tulipo hatuko mbali sana kata ya Zingiziwa ambayo yenyewe pia kwenye jimbo la Ukonga. Pia wanafunzi watakuja, lakini pia ukiangalia kule upande wa pili ni kata Msongola ambao ule pale ndo mpaka wetu. Kwa hiyo nao pia utaona hizo vizazi vya nyumba hizi hapa ambao wanakwenda Lukooni au wengine wanaenda shule za Kitonga huko na Mvuti, kwa wao zitakuwa mbali, watakuja kuhudumiwa katika shule yetu hii ya msingi.
Christina Msolo ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Lukooni. Ameiomba serikali kusaidia upatikanaji wa samani za kutosheleza shuleni hapo, huku diwani Masaburi akiishukuru serikali kwa kupeleka umeme katika shule hiyo.
Na vingine katika staff yetu sisi tunakalia madawati ya wanafunzi, hatuna hata thamani za kwa ajili ya walimu.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na wizara yenye dhamana ya nishati. Kipindi sisi tunaingia madarakani, maeneo mengi yalikuwa hayana umeme kwenye kata hii ya Chanika. Naona umeme umepita hapa, waya hizi, shule hii ilikuwa haina umeme kabisa, na awamu nyingi zimepita za uongozi, changamoto hiyo ya umeme ilikuwa imekithiri.
Naye mwenyekiti wa CCM kata ya Chanika Haruna Mketo amesema utekelezaji wa ilani ya CCM unafanyika kwa vitendo katika kata hiyo.
Kwamba viongozi mnafanya vizuri na mnakitendea vizuri Chama cha Mapinduzi. Nikupongeze kwanza Mheshimiwa diwani wa kata ya Chanika Mr. Ujambe, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa serikali ya mtaa Lukooni Mr. Pazi.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.